Kama vipi? Mimi nisiwasindikize sana kabisa. Mimi naishi hapa kwa sababu nina safari ya kwenda Kwali Chenga.
Ah, ndo unaenda kule?
Mzambalauni. Sawa. Sasa kwa hiyo nyinyi fanyeni hivyo, baadaye tuwasiliane.
Sasa kuna kitu kimoja bwana Kisi sijakuuliza. Unajua toka nimefika pale nyumbani muona leo. Au ndo paka kuondoka panya utawala. Hayupo shemeji leo.
Ah. Yule yupo kwa shangazi yake.
Kasafiri.
Kasafiri? Juzi kati sikanizingua. Nikampa mpakate, nikampa chembe, nikampa ndosi.
Wewe
Chali, oh baby unaniumiza. Nikamwambia nyanyuka, nikafunua. Katoka bonge la nundu.
Ngoja kwanza, wewe unamuogopaga yule pale.
Siku zote nilikuwa namchekea. Niko na mwanamke atani, yani nampa upaja, anacheza nao ananifika mpaka kwenye makali.
Wewe mda kibao nakupigaga unanyweaga wewe.
Lakini unatoka bilango.
Unanyweaga wewe.
Wapi na wewe?
Hebu rudi kwanza hapo. Wewe usema ulimkata vibao.
Haya, wewe.
Habari yako bwana.
Fresh inakuwaje?
Safi kwema. Kwa shangazi vipi?
Shemeji vipi?
Anko.
Fyonko.
Ah, anko.
Ko niache.
Ah, anko.
Fyonko.
Wewe. Ile godoro umeenda kumilianika. Na deki ndani umeshadeki.
Hadi TV.
Hivi niongee nini mwanaume mpaka unielewe?
Shemeji si mtuambia kasafiri huyu?
Hadi TV. We nini?
Hivi jamani.
Wewe si umetuambia kasafiri kaenda kwa shangazi yake huyu?
Kwa Mungu kuna moto wa vifuu, mtachomwa nyinyi.
Usimempiga huyo.
Kaenda kwa shangazi yake.
Mabwenge.
Wewe basi hatuna akili bwana. Wewe sio wewe kaenda kwa shangazi yake wewe.
Mimi?
Wewe hapo.
Ngoja nikwambie kitu.
Kwa ngapi?
Wewe ukiwa mbea usio mkaulifu.
Wewe msanii wewe ambaye umempiga kasafiri kwa shangazi yake.
Sikilizeni nyie, wewe kelele. Kwa hiyo wewe utakusema nyinyi mmetoka nyumbani kwangu.
Anakuja mwenyewe maskani.
Acheni uchonganishi nyinyi, mtavunja ndoa za watu kwa nyundo.
Sikilizeni tena mnisikize kwa makini. Kuanzia leo narudia tena. Nyumbani kwangu sitaki mkanyage. Na huyu tabia kuja kumfuatafuata, mnafurisha ujeuri, sipendi.
Nyinyi acheni umbea kugombanisha ndoa za watu.
Wewe ndio mwana muolewa wewe.
Nani kaolewa?
Wewe ndio mwana muolewa wewe.
Kaolewa bibi yako na babu yako.
Wewe umeolewa wewe. Wewe umeolewa wewe.
Toka, hamna njia huko. Bushoke hilo. Bushoke hilo. Jitu zima bushoke hapo. Unaenda kupigwa.
Joshua. Njoo mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Lakini shikamoo sio kama pasipoti.
Kwani?
Ah, kwa nini ukisema kwa nini ugomvi huu? Hapa kilabu kiko wapi? Yaani labda shida yangu kilabu. Yaani usione labda mimi nakumind au nakulove au nakupenda. Ah, mimi mke wangu pombe.
Yani kilabu usikia. Unapita njia hii moja kwa moja.
Pita John.
Pita nimekwambia.
Ah.
Njia.
Moja kwa moja. Unaachana ile nyumba, unakunja kulia hivi.
Ah. Aha.
Nyumba ya kwanza ya pili. Hapo hapo. Yaani nyumba ya pili ndio hapo tu.
Haya maelekezo yako hayo mimi hajanitosheleza.
Kwani?
Sasa kumwambia mtu fuata kitovu, fuata kitovu, kitaishia wapi? Wewe nielekeze vizuri.
Sasa basi sawa, ngoja nikusindikize hapo hapo na rudi zangu hivi.
Hiyo ndio neno loliacha. Yaani hapo umepita mle mle. Kwa hiyo nipeleke.
Basi poa, twenzetu.
Wewe kwa si ndio mwenyeji.
Wewe usijali.
Wewe mipango yote.
Asa ntulie nini baby na wewe mbona mkorofi hivyo jamani?
Nige mavi hapo.
Asa utakupaje mavi wakati wewe ushalamba dume?
Alafu baby wewe, yani wewe mkorofi ndio maana sitakage mchezo huu.
Wewe ushalamba dume. Sasa mimi nitakupaje mavi?
Ah, ndio nimelamba dume nige mavi hapo. Mimi sina.
Mimi siwezi kukupa mavi baby bwana, acha mambo yako.
Ah, poa basi. Ngoja mimi badilishe mchezo iwe kiswa.
Hapo sawa, hapo
Hapo sawa. Ah, mimi bwana mkorofi.
Nani mkorofi mimi?
Hapo vipi? Hapo sawa.
Hapo sawa.
Ndio hapo nakupendaga. Nimekupatia.
Nipe kisu kingine.
Nikupe kisu kingine?
Ndio.
Haya. Hiyo hapo hiyo. Ah, una.
Nika
Blaza.
Blaza eh? Njoo kwanza.
Blaza, blaza, blaza.
Nafanya nini?
Unajua blaza, mtaa huu mzima, sawa? Hakuna mtu mwenye generator. Na ukiangalia umeme umekatika sasa, nikaangalia una kipindi ambacho mimi nakipenda, kama wewe kipindi ambacho nakipenda mimi na wewe ndugu yangu unapenda kukiangalia. Sasa nikaona umeme umekatika. Mimi nitaangalia wapi TV na kile kipindi kinaonyeshwa leo marudio mchana?
Wewe mimi nilikuwa naangalia kipindi gani humu ndani? Mimi nilikuwa naangalia ngumi.
Ulikuwa unaangalia ngumi?
Wewe unaona unataka ngumi? Mimi nilikuwa naangalia ngumi, unataka ngumi?
Sio ngumi, sio ngumi blaza.
Unataka ngumi? Mimi nilikuwa naangalia ngumi, unataka ngumi?
Mimi nilikuwa naangalia.
Unataka ngumi? Mimi nilikuwa naangalia ngumi, unataka ngumi?
Sio ngumi.
Ah, fika pande hizi. Fika. Pumbavu wewe. Unajua mtoto hapa ana tabia mbaya, huyu mtoto kishenzi.
mbona
Yaani hapa mtaani kote anasifika kwa tabia zake za kipumbavu. Mimi nitamkomesha. Sisi tumekaa ndani tunafanya yetu mamangu. Tumetulia saa hizi. Nipe mavi, natoa kisu kama hutaki nipe mavi. Mchezo ulikuwa unaanza kunoga ujue.
MCB kwanza na miatu yake.
Yeo. Miatu yake ehe.
Vipi baba?
Safi ndio.
Naona uonekani kaja jasho la kuku.
Nipo.
Umeadimika?
Ah, nipo tu.
Maana umeadimika ndugu yangu, maana nilipokuona kwa bora nikufukuzie, nikwambia nao nisibu mimi.
Ah, nini?
Sawa? Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, tena zaidi ya undugu.
Eh?
Sawa?
Ah, sisi ndugu.
Ehe.
Kila mtu anajua mtaani sisi kama ndugu.
Mimi kuna kitu moja ambacho kinaniumiza katika akili yangu.
Ah, kitu gani?
Sawa? Japo wengi wanasema usemo wangu ule ule, tenda wema uwe na Diamond. Haiwezekani wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu mimi. Au sio bwana?
Sasa hivi uko Nazari.
Sasa haiwezekani wewe ndugu yangu wewe unageukwa.
Eh.
Watu wanakugeuza nyuma, watu hapo wanakugeuka.
Ah.
Walikuwa wanacheza karata, mimi sielewi. Mmoja alikuwa anataka mavi, mwingine anasema mimi sikupi mavi.
Eh?
Alafu anasema mimi kama utoi nipi mavi nitatoa kisu.
Ha?
Anataka kumtolea kisu shemeji yangu. Nikamwambia haiwezekani. Naingia pale naenda kugombelezea, ananipiga mimi.
Anamlazimisha.
Kwa nini amtolee shemeji kisu anaomba mavi?
Ha?
Mambo gani hayo? Umeona bwana, amenipiga mimi mbao jino.
Nisikie wewe.
Nimeona wana
Nisikie vizuri muda wangu sawa. Mimi masiara ya mke wangu sipendi. Sipendi kabisa. Sipendi hata kusikia wala kuona. Sijui umenisikia vizuri.
ndio.
Una uhakika unachokisema?
Mimi nina uhakika walikuwa na yeye na yule Sharobaro, au sio bwana?
Eh?
Sijui alikuwa anacheza karata, umeona?
Eh.
Sasa namsikia shemeji anasema mimi sitoi mavi.
Eh.
Ushanipiga magoli 4, midume yote umelamba wewe. Jamaa analalamika nigie mavi, bila hivyo natoa kisu. Mimi nikaona kwa nini afanya hivi?
Eh.
Umeona bwana? Nikaenda nikamwambia sio vizuri. Amenipiga.
Eh.
Sasa nikaona sio vyema, bora nikwambie wewe.
Nisikize nikwambie, sawa eh? Niachie mimi hili swala nitalifanyia kazi. Lakini nikikuta kama kweli Kama kweli.
Mimi kwa uchungu amenipiga, ameniumiza.
Wewe usijali mdogo wangu, kama kweli nitakachomfanya.
Lakini ndio.
Nasema nitakachomfanya.
Ndio.
Hey, mtaa mzima huu. Huu mtaa sio watoto, sio akina mama, sio baba. Wataniona mimi mbaya. Watanishangaa. Unajua nitamfanya nini?
Na mimi nitamfanyaje?
Nitamsamehe.
Mimi nataka unimkomoe, maana mimi alivyonipiga nikamwambiaje?
Mungu anajua.
Kwa sababu umenipiga na umeniumiza na uchungu na wewe na hasira na wewe, naenda kuswali kanisani. Kwa mimi nikienda kuswali kanisani na wewe ukimsamehe, Mungu anamlani.
Sawa, nashukuru kwa ujumbe wako lakini.
Sawa.
Sawa? Siku njema.
Lakini bwana fanya hivyo bwana, mimi amenipiga ameniumiza kweli rafiki yangu.
Kama kweli nitamtengeneza, usijali.
Mimi kuna usemo ambao anasema hivi, hata ndoa zinavunjika lakini hazifungwi pio pio.
Ni kweli.
Mimi nimesema ukweli.
Sawa.
Hawezi kufanya hivyo.
Poa poa mdogo wangu. Shwari.
Toba. Bwana vipi? Vipi? Wewe nini wewe nini?
Muulize mdogo wako atakufanya.
Kafanya nini?
Muulize mdogo wako malaya sana huyo.
Sasa malaya si ndo wewe. Si ndo umemleta kwangu au?
Ndio.
Sasa kulikoni?
Kojera wewe.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe unanivua nguo wewe, hata sketi inashuka. Jamani, hebu tulia. Wewe si mwanamume, wewe si mwanamume.
Ndio. Akae hapo mpaka mumfundishe tabia tena upya.
Sasa huo umalaya kaupata wapi?
Malaya. Anatembea mpaka na vibabu. Huyu mwanamke sasa.
Bibabu gani? Bibabu gani? Nani kakwambia? Umemuona au?
Mtaa mzima unagundua kama mwanao huyu malaya, mdogo wako, sawa? Anatembea na watoto wadogo, anatembea na vijana, mpaka vibabu ndo kavunja rekodi kabisa.
Sasa wewe sasa mambo gani sasa hayo? Sasa wewe umemuoa kwa ajili ya watu au umemuoa kwa ajili ya nani?
Sasa ananiuzi sana.
Sasa mambo gani hayo sasa? Haya mambo gani sasa? Kwani si umemleta huku kuja kunishangia au umemleta kuja mje mpigane?
Ndo nimemrudisha hapa. Kila mtu mtaa mzima mimi najua, kila mtu akuja kuniambia kako malaya, anatembea na vitoto vidogo, vibabu.
Sasa wewe mwanamume mzima unasikiza wanakuambia kweli?
Sasa akwambia chemka ndani, wako rudi nyumbani, nitakuua.
Sikiza, wewe unasikiza wewe.
Akae hapa hapa ajifunze, mfundishe dada, ukirudi kwangu umebadilika, pumbavu wewe.
Wewe sikiza nikwambie, huyu anarudi kwako bila tena nini? Anakuja kujifunzia huko.
Na umalaya yake simtaki.
Sikiliza nikwambie.
Sikutaki.
Sikiliza wewe. Sikiliza wewe mweusi, wewe mweusi kama fungo wewe.
Ndio ndo mimi nishasema.
Huyu anarudi kwako. Sisi biashara za kuolewa kurudi nyumbani hatujui.
Ndo nishamwacha.
Mimi mwenyewe sasa hivi sitaki kazi na kula kwako. Alafu huyu arudi atakula wapi?
Atajua mwenyewe, akae kwa babu yake yule. Pumbavu wewe.
Mtu mbavu kama sio mbavu sio mtu huyo niseneke. Alafu mimi mambo ya kijinga sipendi ujue.
Ndio ndo ole wako urudi.
Huyu atarudi kwako.
Sio baya.
Sio baya ungemuoa. Muone sura yake na wewe mwenyewe sura yako baya kaja fongo.
Ndio.
Sisi tumekustiri tu umuoe kwa sababu nani?
Na ndo simtaki. Ndo simtaki.
Wewe unafikiri unapata nani?
Ndio nishasema.
Na wewe unakuta mwanamume kitu cheusi kama nini? Kama fulana ya nani? Wewe naye wewe umalaya umeanza lini?
Mimi sio malaya.
Sasa yule kajuaje kama wewe unafanya uni?
Sijui muongo tu.
Kwa hiyo sio muuni.
Amisumuna nipendi tu.
Hakupendi mtu kakuoa mwenyewe jamani.
Nanipendi dada, sikiliza tu, mimi sio malaya, sikiliza watu tu.
Sikia Mungu, hebu kaa kwanza tumalize afu tutaondoka. Mbona kwa hivyo?
Haji, siwezi kukaa. Nimekuambia toka saa ngapi uje hapa? Masaa 4.
Karibu. Karibu yako yenyewe. Vipi?
Poa.
Hapa ndo nyumbani.
Mimi nilikuwa napita kule, nilikuwa napita njia.
Ulikuwa unapita njia na hapo umefuata nini?
Wewe, hebu sikia nikwambie kitu kimoja, umesikia?
Huwezi kuniambia kimoja alafu nikakuelewa.
Wewe.
Nimekupigia simu niambia uko wapi?
Hebu sikia kwanza, kwani hakuna kubwa.
Wakubwa kwangu bata tu wanakunya mimi napita.
Ah, sawa sawa.
Unakaa na mali za watu unajiachia na tumbo lako kama buyu.
Mwamvua, wewe.
Pumbavu. Wewe. Wewe, huyu nani?
Dalali.
Mwamvua mimi dalali? Ila
Mtu.
Mwamvua unaniletea panyarodi moja kunikaba mimi?
Wewe.
Eh?
Mimi panyarodi? Kuwa na heshima. Mimi sio panyarodi na maisha yangu.
Usinitia wauni wako uje kunikaba mimi.
Wewe usiniite Mungu.
Wewe ni panyarodi tu pumbavu wewe.
Usiniite Mungu kuku maji wewe.
Wewe ni panyarodi tu.
Na maisha yangu pumbavu. Wewe unisamie panyarodi.
Nitakupoteza. Umesikia? Nitakupoteza.
Nitakuharibia sasa hivi.
Asante sana.
Huna pesa kunipoteza.
Asante. Najua utanitafuta mimi.
Hawezi kukutafuta wewe.
Endelea kaa na wapanyarodi wako. Pumbavu wakubwa wanatafuta na serikali kila siku nyingi.
Wewe.
Utanitafuta. Wewe hujui.
Mvua, umeamua kunizalilisha, si ndio? Umeamua kunizalilisha? Sasa sikiliza, sijai kukuharibia hata siku moja. Nitakuvunjia heshima kwa mara ya kwanza. Pesa zako sio sababu kwangu. Nitakung'oa meno wewe, nitakutia kilema cha maisha, utanisahau kamwe.
Changanya mbaliga twende nyumbani. Twende.
Sasa hivyo tunatiana aibu.
Mwamvua tuondoke, watu watajaa sasa hivi hapa ujue.
Kumbe wewe kweli panyarodi.
Changanya mbaliga twende, ulikuwa hujui? Tena nitakukata mpaka masikio. Nitakuharibia siku Mwamvua. Tangulia tuondoke.
Twende, tunaenda sasa kila mtu aone.
Ah, nifuate. Nifuate kaa nyuma. Wewe. Hey.
Bigi, naona upo.
Vipi? Nipo bwana.
Ah, mwanangu mkono wako mkubwa kaa gazeti. Kubwa huo. Shwari.
Shwari kabisa.
Naona upo umekaa hapa unapunga punga kiupepo cha mlangoni bwana.
Kwa laza hayakuhusu.
Sasa bwana, mimi nimekuja hapa ndugu yangu nina shida. Unajua hapa mtaani kuna kidudu mtu au kina kijana fulani hivi kinaitwa Kiluki. Unajua Luki bwana, mimi ananisumbua sana kichwa changu. Luki amenisumbua ubongo wangu. Luki amesumbua kichwa changu mpaka ubongo ukabasti ile ba! Nikapoteza fahamu. Unanielewa vizuri? Kwa maana hiyo bwana Luki anafanya tabia ya kutembea na wanawake za watu hapa mtaani. Umeona bwana?
Ndio.
Sasa mimi nimekaa nikajiuliza kwa mara ya kwanza sijui utajiri. Najiuliza maswali sasa wewe unampa mwenzako utajiri, wewe utajiri hutaki?
Ehe, tena wale wanakuwaga wakali, ukiona tu tangazo kwenye mstimu wa umeme chukua namba zake.
Mara Binyakomba, mara Binyangunda, mara mama Mapunda, mara mzee Mapunda, mara mzee Ngonyani.
Ehe. Tena wale dawa zao kali zina shoti za umeme.
We.
Zina shoti zile. Dawa zao kali zina shoti.
Sasa sikiliza nikwambie, kama inawezekana naomba nipatie namba huyo mganga.
Mimi ninaye mmoja hapa.
Hebu nipatie nikope namba yake.
Huyo jina lake kidogo kama limenipotea potea, ila namba nazikumbuka kumbuka. Ni 06 520
07 650.
950 780 383 2500.
Mia ngapi? Okay.
Anaitwa One Way.
Okay, hii 2300 ni ya noti niandike hapa au ya sarafu?
Ndo namba yake ya mwisho hiyo. Yes, anatumia rendi. Sina namba za majini hizo.
Okay.
Namba za majini hizo.
Inaita.
Huyu jamaa anafuga mpaka mapopo bawa.
Mwanangu tunafanya mpango, tunamnyonyesha. Eti tunamnyonyesha. Tunamuonesha. Wewe subiri utapata matokeo mwanangu. Na matarumbeta juu.
Haina shida.
Manyonyo mkubwa.
Mimi nilikuwa najua nakuja kuniambia mambo ya maana. Mimi mwenyewe na hasira zangu nakuja kuniambia vitu visivyokuwa na msingi wowote. Mimi mwenyewe mchapishaji vile vile. Mambo ya kijinga jinga siyataki. Mimi hata nikimfumania demu leo sina habari naye. Mimi nabandika na bandua, nabandika na bandua. Shapima mwenzio mimi.
Unajua yule mwanaume ananikera. Yaani ananikera kweli kweli.
Kile kibuyu chako pale nyumbani.
Ndio yule mume wangu. Yaani ninavyokuambia hataki kufanya kazi, kutwa uko busy na TV tu na remote kakaa ndani kama sanamu.
Kwanza ule uendani nayo.
Hata mimi nashangaa.
Mweupe kama nazi za Tanga zilizoungua na jua. Ah.
Unajua nini? Yaani mimi nashangaa sijui kwa nini mama ameniozesha kwa yule mwanaume.
Kwa mama yako nakwambia kabisa huyu mwanangu ndo akuoe, alimuona mtu.
Sasa alivyotoka kuna miela yake sijui ya minazi huko sijui hela yake ya nini huko kwao huko ndo kaja kunyoa.
Oh, sawa sawa kabisa. Kwa labda mwingine alikuwa kauza nazi kwao.
Unajua nini? Ananikera kuto mwambie kushikashika vile vinywele nywele vyake ananiuzi.
Ndio na viasta vyake kama janiamiwa ulongua moto ikabakia minani. Sasa unajua nini? Mimi unajua nina shida.
Shida nini tena?
Na shida kama 200,000 baby.
Usijali lakini nitakupatia.
Au sio? Au ukinipa 200,000 kama baada ya wiki au wiki mbili tuongeze tena laki kwa sababu unajua wakati nataka nikafanye ratio kule ili iwe poa.
Usijali. Nitakupa usijali mpenzi wangu.
Na usio.
Baby, huyu nani kwanza?
We, bebe yako nani?
Luki mpenzi wangu, mbona kwa hivi?
Unajua sasa hivi hapa mtaani kuna machizi. Kwa sababu unasikia kuna dada alibiwaga simu ya 600,000, kwa kuna madada ndio waliokota, wamevaa rudisha hawataki. Kwa unahisi kama madada sita huyo atakuwa mmoja wapo.
Michizi Luki.
Ujitambui wewe ujielewi?
Jamani, jamani.
Yaani huyu Uchizi wake umemjia na kupenda. Anajibebisha. Wewe baby mwenyewe unanijua vizuri. Mtu kokote tunapotembea nishawahi kuitwa. Nishawahi kukamatwa shati. Nishawahi na kubusiwa. Nishawahi kuangaliwa.
Hapana.
Huyu ana matatizo.
Lakini Luki utanikumbuka.
Akili zake sio nzuri, umemwona? Toka hapa baby. Baby. Achana naye yule. Mimi naweza nikachukua demu kama yule kimbaumba yule. Aenda mbele ajulikane, arudi nyuma ajulikane, atikisiki, atezi, kakauka utafika kunia msiba. Umeona? Unaona unanichukuliaje?
Hata mimi nashangaa sijui hata umefuta nini.
Ah, nifuate nini pale? Yule anakuambia katika wale madada sita ndo mmoja wapo. Hivi kabisa yule angekuwa mtu wangu, angejipitisha moja kwa moja angekubali.
Asinge.
Ina maana wewe muone fumania utakubali? Wewe unafanya mchezo na mahaba wewe.
Kweli. Mzee
Twende nyumbani. Nitake nini tena? Twende ukanigee bwana.
Mbona Zero? Nimekuona kule mbali sana. Ni mtu ambaye unasinzia. Kwa nini usilale ndani ndugu yangu?
Hivi ulivyotokea kule uliambiwa mimi kiziwi au?
Kivipi tena? Wakati mimi nakuona hapo nalala.
Unakuja unapiga kelele, utafikiri unaongea na kiziwi.
Ah, mimi nakujua wewe ukilala bwana, kuamshwa kwako hii mbinde. Siku nimekuja hapa mlango umefungwa, kumbe siku umelala ndani. Unaniambia, ah, mimi niko nimelala bwana. Ndio labda nikuite toka mwanzo kuenda kwa nisikia vizuri. Leti habari.
Wewe ulivyoambiwa huko mimi mwandishi wa habari, nikupe habari. Duka, toa bidhaa watu wa TFM.
Vipi michakato inaendaje hapo? Naona umetulia tu.
Nikwambie nini ndugu yangu, mimi hapa nimekaa na stress zangu. Wewe unakuja unaniongezea tena stress.
Hapa kwenye Kiingereza. Hapo kwenye Kiingereza. Mambo ya Kiswahili.
Yaani mwanangu acha tu. Kutoka hapa mguu wako Dar es Salaam kwenda Iringa kuoa Wahehe. Ah. Najuta. Wewe mwanamke akiamua kula nyama ya mbwa ndio hicho hicho anataka upika nyama. Wewe umeona wapi bucha la nyama ya mbwa hapa Dar es Salaam?
Ah, sijaona.
Wewe mwanamke ananilazimisha mimi nioshe vyombo, mimi nifagie ndani, nguo zake za ndani nifue.
Ah, hapo kwenye nguo za ndani kidogo namtetea kwa sababu nguo za ndani lazima mfue, sababu si Barcelona si liko ndani. Kwa lazima mfulie huko kwa ndani na kwa sababu inakuwa pia ni nguo za ndani. Hiyo mkitonje inakuwa ni mashuka. Tuachane na hayo. Kwa hiyo sasa anakufanya nini sasa kusema labda mpaka uanze kukaa na stress? Sasa nani?
Juzi kaja na mwanaume hapa ndani, yule jamaa yule mwenye tundu za pua kama visigino vya mchawi, ananiambia eti mjomba wake. Yaani mimi mjomba wake simjui.
Huyu nani huyu anamuita Ro.
Loki.
Rocky. IDA Mwanza Rock City.
Juzi nimeenda kwa Furutenki pale nikaongea naye. Furutenki akanambiaje? Kuna mganga sehemu fulani akanipa na namba ya simu, nimtafute yule mganga, nikishampata yule mganga anikodishe popo bao nimpelekee Loki. Mimi nikaanza kumuonea huruma, wewe popo bao.
Ah, sasa hilo hapo fanya kwa sababu ndio ni fundisho. Yaani hilo ni fundisho kwangu, kwake na kwa wengine pia, sio kwangu mimi pia.
Mimi bwana nachoogopa bwana, unaenda kwa mganga, unafanya kumloga mwenzako, ukikosea masharti nasikia na kurudia wewe. Haya nimemloga pale, nimekosea masharti, wewe popo basi atakuja kunipopo bao mimi.
Acha ujinga wewe. Yaani kipindi unaenda kula kisha kupa au mama, wewe kwako unaweka zege. Yaani ukishaweka zege mwisho wa matatizo.
Ndugu yangu acha tu. Yaani nimekaa hapa na mawazo. Namfikiria mimi mwanamke nimfanyaje? Kwa sababu naogopa nikamuuzi, nikimuuzi kama wanavyofahamu watu wa Iringa hawakawi kutafuta vitanzi. Na humu ndani kuna kamba kibao, akijinyonga mtoto wa watu.
Sikiza, achana. Mimi niko nyumbani pale hamna mtu sasa hivi. Kwa hiyo hapa nilipo nilikuwa naenda kuchukua mchicha nikatengeneza mambo fulani. Nyumbani hayupo tena huyo.
Hayupo nani?
Hamna mtu, niko peke yangu. Kwa hiyo na mimi nikachukua mchicha nije kupika. Fanya hivyo. Yaani usisahau kwenda kwa mganga.
Sasa usichukue mchicha, chukua vingunguti.
Vingunguti. Ah. Haya, fanya nywele kama miguu ya pweza. Lakini fanya hivyo ambavyo nimekwambia. Cha msingi ni kwenda kumroga. Yaani ukimpiga juju tu, weki huyu. Ah, alama ya kuuliza hiyo. Wiki akanyagi hapa ni hapa tukuna kama kituo cha polisi. Akija kwanza mlango atakupa uoni, nyumba atakupa ioni, akija hapa anasogea kule. Tuonane.
Shoga yangu, yani sina hamu, sina hamu kabisa. Hamu sina.
Vipi?
Yaani mi kila siku matatizo mimi, nimepigwa mpaka nimeachika.
Ha! Umepigwa? Ha, umeachikaje sasa? Umefanyaje?
Nimefanyaje? Yaani mimi nashangaa kwa nini watu hawanipendi, kwa nini sijui mtaa huu. Yaani kila kukicha mimi, kila kicha Zulfa kidogo. Yaani ili mradi tu aniachishe mimi na mume wangu.
Tatizo na wewe umezidi mapepe.
Hey, dadangu mimi mapepe na wewe unaniambia hivyo, mimi mapepe jamani kweli.
Ni wewe mnavyokuona sengine umemuuzi mwenzio hivyo mpaka akakuacha. Kama mtu anataka kurudi nyuma siku hizi ndoa dili mpaka uje uipate hiyo ndoa. Hey! Hata sijapata. Sengine hivyo mapepe mapepe wako afu umemletea mwenzio mapepe.
Safi. Safi mambo.
Salama, haya mbona vumbi ni ghafla mwenzetu?
Njaa, yani sijui najisikiaje.
Mtu mmoja wewe huyo anaumwa, ana njaa, anajisikia vibaya, tumbo linamuuma. Sasa wewe utakuwa mtu kweli?
Vyote anavyo yeye.
Eh?
Mimi mwenzenu alonikuta.
Kimekukuta nini mama?
Muulize.
Mwenzenu jana. Mungu kanikunguta. Unajua kanikunguta? Kanirudisha mpaka kwetu.
Ha!
Mavibao.
Yale yale.
Kwa nini? Mwenzangu yale yale. Basi leo itakuwa siku mbaya. Sasa nyinyi wote, huyu kaja kunishtakia jana kaachwa.
Mbaya.
Wewe naye umepigwa jana. Ah, inakuwaje? Na tatizo nini? Tatizo yake na nyinyi.
Na hapa hata sielewi cha kufanya nini.
Tatizo na nyinyi naye mmezidi.
Sio kwamba tumezidi, mbona wewe umeachika na hujaona wewe umezidi.
Kaka mwenzangu, mimi nimeachika kutoka na yule mwanamume tabia zake na mimi sikuachika. Upo? Sisi wenyewe tumekaa tumemaliza tumeongea shwari.
Hapa yenyewe hapa nafikiria kurudi kule kwa Roki.
Kwa hiyo hapa wote tumeachika.
Sasa tatizo
Sijui wenyewe.
Kwa sababu ya mtu mmoja tu mpumbavu anakaa na haribu haribu ndoa za watu.
nini?
Na yote 9-10 hapa nataka nirudi kwa huyo Roki. Sijui kama atanielewa.
Nani?
Nani?
Roki.
Loki?
Ndio.
Makubwa madogo na nafuu. Loki ndo alikuwa bwana wewe.
Ndio.
Na wewe?
Mimi bwanangu. Tena mimi ndo alikuwa bwanangu mkubwa.
Yule Loki mnamzungumzia mshenzi yule mwanamjalana yule Mwenyezi Mungu kampiga laana yule. Amenisababisha mimi mpaka nilikuwa nataka niachike kwenye ndoa yangu yule. Kumbe amenilagai vibaya yule mshenzi yule.
Kwa hiyo na wewe Loki. Huyu huyu Loki.
Huyo anayemjua wewe yule anajiita yeye yupo yupo basi mbele haonekani nyuma haonekani yupo yupo tu.
Na
Ameniuzi najuta.
kumbe wewe umeachika kwa sababu ya Roki wakati unasema hujaachwa.
Kwa hiyo na wewe alikuwa bwanako Loki.
Sasa mpaka mtu anaongea hivyo ushapata jibu tayari.
Unabwata.
Na wewe mwenzetu.
Mimi juzi nimemfumania mpaka uchochoroni. Mimi ndo mwanamume wangu mkubwa yule, nilikuwa nategemea nijue atanisaidia kila kitu.
Basi katulia dawa mwanaume. Na yote 9-10. Aliyosababisha hayo ni bwana mmoja hivi ambaye hana kiuno, ni modo kama mwanamke, anaitwa Moze.
Nishamjua. Yaani nishamjua mamangu.
Moze.
Moze na hamnayo ya mwanaume mshenzi yule.
Na ndo huyo huyo, yaani huyo huyo aloniachisha kwa mume wangu.
Namtamani yule mwanaume.
Yaani yule mtoto yule. Yule mtoto aeleweki yupo sijui.
Hapo yupo kama nyuma
Mbele nyuma mbele.
Lembo.
Mwarembo.
Habari.
Huoni haya?
Mambo zenu.
Mambo zenu.
Jamani.
Sasa kama wewe unaona hiyo mambo, kuwa nao pate yako.
Na kama mali peleka benki.
Jamani, wewe mwanamke upendwe vipi wewe? Mimi nakusalimia rafiki yangu.
Kelele, hatutaki salamu yako. Kama uko salamu yako mali, basi peleka benki.
Amani.
Amani mzima.
Ah, jamani. Mimi nawasalimia. Afu mwanamke upendwe vipi wewe? Mimi sina msalimia tu jamani.
Kwani salamu lazima?
Upendwe vipi wewe dada wewe?
Ungejua wala usingezungumza chochote, ungepita tu hapo.
Kwani salamu mimi?
Pea kugombanisha watu kuachisha ndoa za watu. Wewe kwani
Ndio, na uolewe wewe sasa.
Hebu niangalie mimi.
Uolewe wewe hapo sasa hivi, uolewe wewe hapo ulotuachanisha sisi gap tatu hizi
wewe hapo.
Hebu muangalie kwanza alivyo.
ukawe wewe.
Sasa eleweki sijui koje koje minywele mibaya kwenye zamani hapa.
Subiri, subiri dada.
Hebu kati. Tuongea sisi
Na huyu sasa hivi utabidi tumtafutie dela tumvalishe kwa muda wake.
Wewe.
Anataka umbea.
Karibuni wana, karibuni sana.
Asante.
Chagunino le na na na, chagunino GusaUnase chagunino no na na na, chagunino GusaUnase chagunino na na na, chagunino GusaUnase chagunino na na na, chagunino. Karibuni, karibuni sana.
Asante.
Chagunino.
Tumsifu Yesu Kristo mganga.
Elezeni shida yenu pia. GusaUnase nana.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina bonge ya shida. Mke wangu mimi kiluka njia.
Kiluka njia ana mabawa.
Ah, la asha. Ila yani kiluka njia anatembea na wanaume wengi. Kabla hajamwacha mwanaume huyu anatembea na mwanaume mwingine. Kabla hajamwacha anatafuta mwanaume mwingine. Yani mimi ananiosesha vyombo, ananipikisha mimi. Sometimes yani hata mapenzi mimi naye tunafanya kwenye ndoto tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka dawa nimdhibiti vilivyo, ili akifanya mapenzi na mwanaume mwingine anase nda.
Hakuna tatizo kijana wewe. Jagunino le na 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 jagunino gusa unase jagunino na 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 jagunino gusa unase, hakuna matatizo. Nitakupatia dawa yangu moja. Dawa hii inaitwa Gusa Unase.
Hiyo nzuri mganga. Hiyo nzuri, mpe tano.
Lakini sitaki ukosee masharti. Endapo utakosea masharti itakuwa imeleta tatizo kubwa kubwa. Dawa hii umeiona? Mumeiona dawa hii? Jakubino na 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 nakubino gosa unase nakubino le na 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 nakubino gosa unase nakuneno le na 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 na. Hii dawa inaitwa Gusa Unase. Utakwenda kuinyunyiza pale kitandani anapolala mwanamke wako.
Mganga tunalala wote.
Ndiyo, utaimwaga kwenye upande anaolala yeye. Utanuia maneno yako yote unayoyataka. Atakayemgusa mwanamke wako mara moja atakuwa amenasa. Hiyo dawa inaitwa Gusa Unase. Jagunino le na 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 jagunino gusa unase jagunino na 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 jagunino gusa unase jagunino na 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 jagunino gusa unase. Lakini usije ukakosea masharti.
Odi. Kidogo. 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 Dogo k. Shemwe. Shemeji. Hehe.
Karibu.
Niambie shemeji yangu.
Safi, karibu.
Upo?
Nipo, sio kama hivi.
Mzima wewe?
Mie mzima, niambie.
Shemeji yangu huonekani, kaja shola kuku shemeji yangu. Umeadimika jamani.
Sio kama hivi umeniona shemeji.
Eh?
Karibu.
Upo?
Nipo.
Ah, sasa. Mimi kidogo nimemkuta.
Yupo ametoka.
Shikamoo brother.
Nimesahau kuitikia.
Basi sawa.
Ah, si unajua tena kidogo rafiki zake, rafiki kidogo.
Ana matatizo.
Akija, mwambie nitakuja baadaye muda kama huu.
Ah, usijali. Kwa ndio hizo salamu zitakunipa.
Yani muda Wewe akija mimi kuna issue nataka nije kumpanga muda kama huu saa hizi mimi nitakuja.
Haya, poa, usijali nitamwambia.
Haya. Haya.
Haya, karibu tena.
Ana shida, kaja tu.
Utaweza mazaki kidogo.
Ndani bibi yangu, sasa nimekumisi. Nataka tucheze show bwana.
Umeona bwana, mimi nimewaona na nimeshuhudia mbele ya mboni za macho yangu yote mawili. Haiwezekani.
Wapi?
Tena wameshikana kama vya kivita vile, wameshikana wale wanatembea hivi.
Ah, mwangu unasema kwani unazingua?
Haki ya mzungu shahidi Mwarabu nimewaona. Mimi nimewaona. Wewe kama mimi nenda kaone afu utakachokiona unakuja kuniambia.
Nyumbani kwangu.
Kama ulivyoniambia.
Nafungulia gesi. Ndio. Hii inaitwa gusa. Unase. Gusa. Unase. Sasa kuna mtu amegusa amenasa. Tego hilo lakini sio mali. Wapi? Ndani mke wangu kanasiana na Loki.
Kidogo
Hii inaitwa gusa. Inaitwa gusa. Unase. Hii ndio shughuli kubwa ya mganga Omar Maka akishirikiana na Makungu. Ndio. Hajanasa. Niwabandue nisiwabandue? Niwabandue nisiwabandue? Simpoji tulia sawa. Ngoja subiri.
Faster faster mwanangu. Kanigombanisha na mume wangu huyu.
Jogoo la jiji hilo.
Kanigombanisha na mume wangu.
Leo umelikoroga.
Jogoo la jiji.
Usije ukanibandua na mimi Fagia.
Kwanza usimbandue kwanza.
Wabandue, bandue. Ndio. Wabandue.
Toa mikono pumbavu.
Yaani tulia hivyo hivyo.
Wao wako kimbia manyonyo.
Huyu ande wapi huyu?
Mwanaume wenyewe jasho la kwapa linanuka tafikiri kinyesi cha kuku. Vuta hapo. Mpe kazidi. Tayari. Gusa Unase. Mtaani lizimue mtaa mzima huu.
Dada Asha, nikwambie. Ilikuwaje kwanza mpaka unajibana huo mlango? Shoga yangu nimetoka kwa elfu manizi. Yaani nakwambia nimetoka kwa elfu manizi.
Umemfumania mumeo?
Yaani Dasha na wewe sijamfumania mume wangu.
Kumbe
Yule Loki yule kidume cha mtasha robalo unamjua?
ndo kafumaniwa?
Leo kafumaniwa.
Yule naye yani yule mwanamume yani aliziki yule. Mbona mwanamume yule mbona malaya sana yule?
Asa amezidi malaya umemjuaje? Ndio kwanza leo kafumaniwa.
Yaani nahisi kama atakuwa ana mke.
Yule mke hana ila malaya tu kwa wanawake za watu. Nini sasa?
Yaani mimi namuonea imani.
Wewe unamuonea imani wewe ndugu yako. Ndugu yako usinione huruma. Mimi sikuwa nilopigwa mibapo umuone imani yeye inahusu.
Oh.
Vipi sasa? Nakuona una unyombo.
Umenichanganya. Na vyombo yeye.
Kwa hiyo unaosha. Mbona umechanganyikiwa?
Yaani nasikia kichwa kinaniuma.
Sasa hivi ukianza muda.
Sasa wewe unaenda wapi?
Mimi naenda hivi. Naenda kwa mume wangu maana sije nikadundwa bure.
Haya bana, mimi ngoja ni zangu hivi. Baadaye. Kanichanganya. Maana
Wanamwita Ali Chaenga super editor. Niambie mzazi. Sasa boy, nilichomfanya jana Loki anajua yeye na Mungu wake. Hiyo inaitwa GusaUnase. Ah, yule mganga si ndo mganga wa Simba sijui yule, make anaweza kishenzi. Poa mwanangu, baadaye nitakupigia, subiri baadaye nitakupigia.
Ah, umemfanya nini Loki? Ninakuuliza ulichomfanya Loki nini?
Wewe umesikia?
Kwa hiyo ndio uliomfanya Loki mwanangu mimi.
Wewe umesikia na umejionea mwenyewe jana. Mwanao kajifanya mjanja, ile ndio inaitwa GusaUnase. Amegusa, amenasa.
Kagusa?
Amenasa na ameyataka mwenyewe.
Okay. Unayofanya wewe si watu hajui.
Nini?
Maini. Unayofanya wewe si watu hajui.
Mimi si nilimwambia. Na wewe nilikaja nikakushtakia kwako nikakwambia bwana mwambie mwanao achane na habari na mke wangu.
Na mimi nikakwambiaje?
Mimi niende kwa mjumbe, ndio mjumbe yule mganga, mganga naye si mjumbe.
Sasa nikwambie. Wewe umeanza? Mimi namaliza.
Unamaliza?
Namaliza.
Unaweza? Hiyo ndio inaitwa GusaUnase. Amegusa kanasa.
Ehe.
Ehe.
Sasa nitaka kufanya mimi. Hata huyo mkeo hutamkumbuka.
Ah, nimkumbuke baba wa taifa.
Ehe. Utakota makopo, kulala jalalani,
Ehe. Sasa bwana ukote makopo si biashara hiyo.
kulala jalalani, kula viporo.
Nini?
Kwa mimi hapa naongea na nani?
Wewe mzee tuheshimiane basi.
Wewe
Au unaona mimi nakuchukulia poa ni?
usiite mzee mimi. Usiite.
Basi ameisha mwanangu.
Hapa kuna basi wala haisi wala pikipiki. Wewe umejisiri hapa. Ushamtendea mwanangu. Sasa sikiliza revenge hiyo.
Ehe, wewe bwana wewe. Nilikuwa nakuja kwako. Njoo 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 mwenyewe hapa. Njoo. Hivi wewe mwanamume wewe. Hivi wewe una mateso gani wewe?
Hamna.
Nakuuliza wewe una mateso gani wewe?
Sina matatizo.
Kwa nini unanifanya mambo kijinga?
Sijafanya kitu baby.
Hebu tuangaliane. Leo umefanya nini leo?
Sijafanya kitu mke wangu.
Unanizingua eh?
Hamna.
Kwa nini unanidhalilisha?
Sijafanya.
Kwa nini unanidhalilisha? Pia nakuuliza, hivi wewe mwanamume wewe?
Waongo.
Wewe mwanamume gani? Mwanamume gani usiolizika wewe? Nakuuliza mwanamume gani usiolizika wewe? Eh? Nakuhudumia. Yaani mimi napata sababu na sina njaa. Wewe mimi nakuuliza kwa mambo kijinga, unanitia mimi mambo kijinga wewe?
Hapana mke wangu.
Nakuuliza unanitia mimi mambo kijinga? Wewe mwanamume gani usiolizika?
Sijafanya hivyo mimi.
Ah, nakuuliza mwanamume gani usiolizika? Yaani mimi hapa nakuhudumia wewe, alafu wewe unanitia mambo ya soko maana unanitia mambo kijinga mimi wewe?
Chochote mimi. Waongo. Mani baby.
Ah, nakuuliza unaona mimi bwege?
Samahani.
Unaona mimi bwege? Yaani mimi nakuhudumia, alafu na bwana umefumaniwa, sio nini?
Waongo, waongo tu hao. Waongo tu mke wangu.
Usiniogope waongo wala ujinga wewe.
Waongo tu hao mke wangu, waongo tu.
Yaani wewe leo, yaani katika siku ulionitibua, yaani leo umenitibua. Yaani nakwambia hivi, sikiza nikwambie. Wewe mwanamume wewe. Nisikize nikwambie.
Waongo hao baby.
Nisikize. Yaani kuanzia leo mimi na wewe basi.
Waongo hao.
Ule uongo wako ule leo ndio umeisha. Umeelewa? Mimi sio usifanye mimi bwege. Mimi mtu mwenye akili yangu timamu. Kuanzia leo usinisogelee. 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 Kuanzia leo sina shida tena na wewe.
Usifanye hivyo.
Kama zile huduma zangu nilikuwa nilikuwa ninashindwa kujenga kwetu kwa ajili yako wewe.
Nakupenda, nakupenda mama.
Sasa kuanzia leo naomba ukakusanye nguo zangu, ukiona pua yangu kwenu na Kuja kuchukua nguo zangu, sitaki tena mawasiliano na wewe.
Hamna, usifanye.
Umeelewa? Nakwambia nikija kwako.
Nakupenda. Nakupenda, usifanye hivyo.
Nikija kwako nakuja kuchukua nguo zangu, sina shida na wewe tena.
Usifanye hivyo, nakupenda wewe, nakupenda.
Yaani nyinyi wanaume nyinyi hamna fadhila nyinyi.
Nakupenda, usifanye hivyo.
Hivi mimi nikufanyeje? Na kuhudumia kila kitu bado uliziki tu.
Nakupenda mpenzi. Hapana. Mwanangu yani
Wakiambia Lucky Star Classic, Lucky Star Classic, Lucky Star Classic. Ambia mwenzako anko, sasa hivi na wewe anko, eh? Niambie sako.
ulikuwa unaenda wewe?
Nani? Mimi nilikuwa nakuja hapa maskani, nilikuwa niende wapi?
Sio ulikuwa unaenda huko?
Wapi? Mimi nilikuwa nakuja hapa kupiga story. Nikajua kabisa wana nitawakuta. Bahati nzuri nimekutana na Rocky Star Classic.
Yaani mwanangu mimi hapa nilipo sasa hivi kuna matatizo.
Nilikwambia kaka, watu watakufanyia kampeni. Ah, fanyeni za urais. Mimi za ubunge sitakuwa vizuri. Fanyeni za urais watu haya. Tena hajafanya za urais. Maana zile naona za rais wenyewe sio hapa. Wa mabara.
Na nayo mwanangu ile kuaibishwa kote, kudhalilishwa, sijui kunasa, sijui mimi kwangu hapa nimechukua from nowhere, yani kawaida.
Eh. Mnoya.
Yaani haijaniadhibu chochote. Yaani kwangu pale kawaida sana. Yaani kwa maisha mwanadamu ile pale aibu ile sio aibu, kawaida sana.
Eh.
Ila kikubwa ambacho nilicho nacho sasa hivi,
Nini wewe hapo nini?
nimeenda hospitali,
Eh.
nimeenda kupima.
Unaangalia mimi usoni ndo kuna maandishi hapo kusema bado.
Daktari akaniambia hivi,
Eh.
mimi hapa mimi hapa
Wewe hapo ndio Rocky una nini?
nimeasili.
Eh.
Hapa nina ukimwi.
Unatia huruma maskini ya Mungu. Ila yote umejitakia. Yaani wewe ukiambia bwana mademu hawafai, ona twende. Ah, twende. Sikuwa wajita cha siku ya warembo, ile wewe sio zako te. Unaona kama mimi time yote si yote imelala doro. Ila kwa kweli umesimama kana namba moja. Kaka, watu walikuwa wanakuandalia kampeni, watu walikuwa wanakutamani. Eh.
Mwanangu nilijiona mimi ndo mwanaume,
Eh.
mimi ndo kila kitu, mimi ndo napendwa, mtaa wote ulikuwa kwangu, mmenishauri, sikusikia chochote.
Eh. Eh.
Babangu mwenyewe aliniambia, mwanangu unakokwenda nimdharau, nikajiona mimi kwamba mimi ndo mimi.
Wewe ujuti, sikuwa sema unaona raha tu sasa hivi sema mademu wale watu washakufanyia kampeni, unajuta kuwarudia. Yaani sio kama unajuta ile tabia uliyoifanya kama umesirika unajuta. Wewe ujuta, unatafuta mtu mwingine mwenye pesa umshakizie.
Hamna mwanangu,
Eh.
hizi zote ni harakati za ujana. Unajua ujana una mambo mengi, katika yale mengi ndo yale ambayo mimi machache ndo hapa niwapitia mimi.
Natia huruma jamani wewe.
Mimi sasa hivi nilipo mwasilika, nitakuwa mgeni wa nani? Mamangu alishakufa, nimebaki na babangu yule pale, pombe na yeye kila kukicha, pombe na yeye, atanisaidia nani mimi?
Hamna, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hapo ndo unafanya ufala. Hamna mwathirika ambaye amefariki. Sijui umeelewa vizuri. Ukiona mwathirika amekufa juu huyo, huenda amekufa kwa pressure. Sasa hivi vidonge vipo. Kuna mambo naona kabisa utakuwa daktari kushauri ule sana. Sijui umeelewa vizuri? Ufanye ule matunda, pumzisha mwili wako, fanya mazoezi. Ukizingatia unaishi kwa matumaini.
Mimi nafanya kazi gani? Mimi sijazoea kufanya kazi. Nimeshazoea kuhudumiwa na wanawake wananitoa. Mimi nitafanya kazi gani patela hapa nilipo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Kazi zipo nyingi sana za kufanya. Sijui umeelewa? Yaani unaweza ukafanya kazi nyingi na ukapata shida, si mkono uende hapa. Ibadilishane tu, labda umetupa karanga, umetupa chungu, umetupa karanga. Maisha ni mimi mwanzo napiga hata ishu za zege.
Sawa. Sawa mwanangu, mimi nitafanya kazi gani?
Ishu ya zege. Napiga zege. Namwaga zege, nyumba kibao zinajengwa jengwa sasa hivi huko kote huko nyumba zinajengwa jengwa.
Nitashukuru ukinisaidia na mimi nikabeba hata hilo zege nipate hela tu ya kujikimu ya kula.
Basi sawa mwanangu, wewe mimi nitakuja sikutangazia.
Na mimi nitatangaza kimtani kama mshikaji umeathirika.
Usitangaze mwanangu siri yako.
Mimi nitatangaza. Ngoja nitangaze kidogo.
Usitangaze mwanangu. Hamna, usitangaze.
Ngoja nitangaze hiyo vizuri.
Hamna siri yako.
Unaonaje kitangaza?
Usitangaze mwanangu.
Watu tumetangaza kwenye kigoma tumekupatia.
Yaani hapa ndo aibu kubwa kuliko ile.
Ah, hii haisio aibu, hii umaarufu.
Ni stili ndugu yako.
Nikusina nini?
Ni stili.
Ngoja kutangazie.
Usifanye hivyo.
Baba, lakini mimi sikutangaziwa na utani tulikuwa kama jina langu. Nacheka kunaondoka. Ah.
Mungu. Nisamehe kwa yote niliyotenda. Nilijiona mimi mja wako, mimi ndo kila kitu. Leo natubu Mungu wangu, sitorudia tena. Zawadi yangu ndio ulionipa kwa yote niliyofanya.